Ndugu yangu, nikukaribishe katika simulizi nzuri yenye kuvutia, simulizi ambayo utajifunza mambo mengi katika maisha yako, simulizi ambayo inaenda kwa jina la Pesa, Pesa, Pesa ya Hedhi. Tunajua pesa ni tamu sana, pesa inamvutia kila mtu. Vipi tena pesa ya hedhi? Basi ungana na mimi ndugu yako mpendwa MI Original kutoka Tanzania, kisiwa cha amani. Niliamka ghafla huku jasho likinitoka. Ndoto niliyoiona ilikuwa ya kutisha sana. Sauti ya mama yangu marehemu ilikuwa bado inaning'inia masikioni mwangu. Mwanangu, usiuze damu yako kwa pesa. Mwanangu, usiuze utu wako. Nilikaa kitandani kwa muda nikitafakari maneno hayo yalikuwa na maana gani kwangu. Mimi ni msichana wa miaka 18 tu. Ninaishi na mdogo wangu Rahimu katika chumba kimoja cha kupanga jijini Dar es Salaam. Tangu wazazi wetu walipofariki kwenye ajali ya gari miaka 2 iliyopita, maisha yamekuwa magumu sana. Nikiwa bado ninawaza, simu yangu ililia. Ilikuwa ni Jumbe, rafiki yangu wa karibu, lakini pia mtu aliyekuwa akinipa misheni za ajabu ajabu ili kupata pesa. Ni aje Aisha? Aliuliza kwa sauti ya mshindo. Poa tu, nilijibu kwa ulegevu. Kuna dili tamu sana leo, milioni 3 papo papo. Nilihisi moyo wangu ukidunda kwa kasi. Milioni 3 sio pesa ndogo. Dili gani tena hilo Jumbe? Niliuliza kwa tahadhari. Jumbe alicheka. Kuna bosi mmoja anatafuta damu ya hedhi ya msichana bikra kwa ajili ya biashara yake. Nilikosa nguvu ghafla. Una maana gani we? Shabwana, unajua mambo ya waganga na pesa. Aisha, yule mzee ni mfanyabiashara mkubwa. Anadai hiyo damu ni siri ya mafanikio yake. Unatoa tu, unapewa hela yako. Nilihisi kizunguzungu. Hii ni kweli? Yaani mtu anaweza kulipa mamilioni kwa damu ya hedhi? Lakini mbona hajisikii? Lakini mbona sijisikii vibaya? Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa nikitafakari. Niliangalia chumba chetu kidogo, godoro lililochakaa, sahani chache zilizopangwa pembeni, na Rahimu aliyokuwa amelala usingizi mzito akiwa amejifunika shuka jeupe. Njaa ilikuwa imetutesa kwa muda mrefu. Ada ya shule yake ilizidi kuwa mzigo na kodi ya nyumba ilikuwa inatufukuzia. Lakini moyoni nilihisi hofu kubwa. Jumbe, hii ni sahihi kweli? Niliuliza kwa sauti ya chini. We acha ushamba bwana Aisha, fanya mpango tukapate hela bwana. Aliudhiwa. Unajua wasichana wangapi wanatafuta dili kama hili eh? Ni damu tu, sio kwamba unauza roho yako. Nielewe basi. Ah, unazingua bwana. Nilishusha pumzi nzito. Milioni 3 ni pesa nyingi, na kama ni damu tu ya hedhi, si kila mwezi inatoka. Kwa nini nisiitumie kupata maisha bora?
Lakini nilikumbuka mama na baba. Niliweza kuiona sura ya mama yangu kwenye mawazo yangu, akitikisa kichwa kwa huzuni. Nataka kufikiria kwanza, nilimwambia Jumbe. Sawa, lakini usipoteze muda. Wateja kama hawa hawangoji milele, yaani hawakana kusubiri wewe tu. Alikata simu. Nililala tena, lakini usingizi haukuja. Maswali yalijaa kichwani mwangu. Siku iliyofuata nilitoka asubuhi na mapema kwenda sokoni kutafuta kazi ya vibarua. Nilitembea sehemu mbalimbali nikiomba kazi ya kusafisha, kubeba mizigo au kuuza duka, lakini kila sehemu walinikataa. Mwisho wa siku nilirudi nyumbani nikiwa nimechoka na njaa kali. Rahimu aliniangalia kwa macho ya huruma. Dada, tutakula nini leo? Nilihisi machozi yakinilenga. Nilimkumbatia mdogo wangu bila kusema neno. Simu yangu baada ya muda iliita tena, na aliyekuwa amepiga simu nyingine ni Jumbe. Nilipokea. Unasemaje? Unasemaje Aisha? Bado una sita tu? Nilimtizama Rahimu, katazama maisha yetu duni, nikasema tukutane kesho. Usiku huo usingizi haukunijia. Nilikuwa nimefanya uamuzi wa kukutana na Jumbe, lakini moyo wangu ulikuwa na wasiwasi mkubwa. Hii ilikuwa ni njia ya kutoka kwenye umaskini au nilikuwa najiingiza kwenye laana isiyoisha? Asubuhi na mapema nilimwachia Rahimu chai ya mkate na chai ya rangi, kisha nikachukua mtandio wangu na kuelekea mahali tulipokubaliana na Jumbe. Tulikutana kwenye mgahawa mdogo na aliponiona alitabasamu kwa ushindi. Sikujua kama utakuwa na moyo wa kijasiri namna hiyo, alisema huku akinipa mkono. Sijafanya bado, nilijibu kwa sauti ya chini. Hakuna shida, nimekuletea bosi mwenyewe, anaitwa Mzee Hamza. Nilihisi moyo ukinidunda, mtu huyu ni nani hasa? Dakika chache baadaye gari jeusi aina ya Prado lilisimama mbele yetu. Mlango wa nyuma ukafunguliwa na mwanaume wa makamo mwenye suti ya gharama. Alishuka taratibu, macho yake yalikuwa makali kama ya mwewe. Karibu binti, alizungumza kwa sauti nzito. Niliinuka taratibu nikimtizama kwa hofu na heshima kwa wakati mmoja. Nimeambiwa umekubali, aliuliza moja kwa moja. Nilisita nikitafakari, kisha nikamjibu kwa sauti ndogo kabisa, ndiyo. Alitabasamu. Vizuri, twende ofisini tukamalize biashara. Nilimtizama Jumbe ambaye alinitazama kwa jicho la kunihakikishia kwa kila kitu kitakuwa sawa. Nilitazama tena lile gari jeusi lenye vioo vya giza. Niliweka mguu ndani ya gari nikijua kuwa maisha yangu hayatawahi kuwa kama yalivyokuwa tena. Nilikaa kwenye kiti cha nyuma cha gari huku moyo wangu ukidunda kwa kasi. Mzee Hamza alikuwa ametulia kimya, akiniangalia kwa jicho la udadisi.
Harufu ya manukato yake mazito ilijaza gari, lakini badala ya kunifariji ilinifanya nihisi kama nimefungwa kwenye chumba kisicho na hewa. Safari haikudumu muda mrefu. Gari liliegeshwa mbele ya jengo refu lenye vioo vilivyong'aa, moja ya majengo ya kifahari yaliyopo katikati ya jiji. Mlango wa gari ulifunguliwa na mwanaume mwingine mrefu na mwenye mwili mkubwa. "Karibu ofisini," Mzee Hamza alisema kwa tabasamu dogo. Nilihema kwa nguvu, nikashusha taratibu na nikashuka pia taratibu. Tulipanda lifti hadi ghorofa ya juu kabisa. Mlango ulipofunguliwa, tulikaribishwa na harufu ya kahawa na samani za gharama kubwa. Chumba cha ofisi yake kilikuwa na mwonekano wa kifalme. "Utakunywa nini?" aliuliza kwa upole. "Sihitaji chochote," nilijibu kwa sauti ndogo. Alitabasamu kisha akawa mkali ghafla. "Unajua kwa nini uko hapa, sivyo?" Niliinamisha kichwa changu. Vizuri, aliendelea. Kabla ya kufanya biashara yoyote, nataka kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Hili si jambo la mchezo. Niliinamisha kichwa tena, lakini nilihisi uoga ukizidi kunikaba. Mzee Hamza alipiga simu kwa mtu. Dakika chache baadaye mlango ulifunguliwa na mwanamke mmoja aliyevaa koti jeupe kama daktari akaingia. Anaitwa Dakta Zuena. Dakta Zuena. Mzee Hamza alisema atakufanyia vipimo kuhakikisha unakidhi vigezo vyetu. Nilipigwa na butwaa. Vipimo? Ndiyo, alijibu kwa sauti nzito. Kama nilivyosema, hili si jambo la mchezo. Nilimtazama Dr. Zuena kisha nikamtazama Mzee Hamza. Kila kitu kilianza kunihisi kama mtego nilioingia bila kufikiria. Nilihisi mwili wangu ukitetemeka. Dr. Zuena alinipungia mkono kwa ishara ya kunifuata. Nilihisi kutekwa na hofu isiyoelezeka, lakini mawazo ya shida zangu yalinisukuma kuendelea mbele. Tuliingia kwenye chumba kidogo chenye kitanda cha hospitali, meza yenye vifaa vya kitabibu na taa yenye mwangaza mkali. Usijali, ni vipimo vya kawaida tu, alisema kwa sauti ya upole, lakini macho yake yalikuwa na jambo la siri ndani yake. Nahitaji kuelewa vizuri, nilisema kwa sauti dhaifu. Mnataka kufanya vipimo gani? Dr. Zuena alitabasamu kwa upole. Tutahakikisha tu kuwa uko katika hali nzuri kiafya na kwamba bado ni bikira. Maneno hayo yalinigonga kama radi. Nini? Ndiyo, alijibu kwa utulivu. Mzee Hamza hawezi kufanya biashara na mtu asiye safi kwa vigezo vyake. Nilihisi damu ikinipanda kichwani. Sikujua kama nilipaswa kukasirika, kuona aibu au kukimbia, lakini kabla sijajibu chochote, mlango ulifunguliwa ghafla. Ilikuwa ni yule mwanaume mkubwa aliyenifungulia mlango wa gari. Mzee Hamza anataka majibu haraka, alisema kwa sauti nzito. Nilitazama mlango, kisha nikamtazama Dr. Zuena, halafu nilifikiria Rahimu mdogo wangu ambaye nimemwacha nyumbani bila hata mlo wa mchana. Nilikuwa kwenye njia panda sasa. Kumaanisha mwili wangu kwa pesa au kukataa na kurudi kwenye umasikini. Nilifunga macho kwa sekunde chache, kisha nikasema, "Samahani, siwezi kufanya hivi." Dr. Zuena alishtuka kidogo, lakini hakusema chochote. Mwanaume yule mkubwa alinikazia macho, kisha akasema kwa sauti nzito, "Mzee Hamza hatapenda hilo." Sikuwa na muda wa kufikiria zaidi. Nilihisi hofu kali ikinitawala, na kabla hawajachukua hatua yoyote, nilipiga kelele kwa nguvu, "Nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni!" Kelele zangu zilivuruga utulivu wa jengo hilo. Nilisikia sauti za watu wakikimbia, na kwa haraka nilisukuma mlango na kuanza kukimbia kuelekea sehemu ya mapokezi. Walinzi wawili walijaribu kunizuia, lakini kabla hawajanikamata, mlango wa lifti ulifunguka na kundi la watu waliovaa sare za polisi wakaingia ndani kwa kasi. "Simama hapo hapo hapo!" Mmoja wao alipaza sauti. Macho yangu yalikutana na ya Jumbe aliyekuwa akisimama pembeni, uso wake ukiwa umekunjamana kwa hofu. Polisi walimvamia na kumfunga pingu papo hapo. Machozi yalinitoka, nilihisi miguu yangu ikilegea, nikapiga magoti chini huku moyo wangu ukidunda kwa nguvu. Mmoja wa polisi alinisogelea na kuniuliza kwa upole, "Uko salama dada?" Sikujua hata nianzie wapi, lakini nilijua jambo moja tu, nilikuwa nimepona. Ndugu yangu mpendwa, simulizi hii inatufunza nini? Simulizi hii inatueleza nini? Simulizi hii inatufunza ya kwamba pesa haifai kuwa sababu ya kuuza utu wako. Maisha yanaweza kuwa magumu, lakini daima kuna njia halali za kutoka katika matatizo. Usikubali tamaa ya mali ikufanye uchukue hatua ambazo zitakufanya ujutie maisha yako yote. Tumemuona binti huyu mdogo alitaka kwenda kuharibu mfumo wake mzima wa maisha kwa tamaa ya pesa ndogo tu. E Mungu, e Mungu, tusaidie watu wako. Ndugu yangu mpendwa, kama huja subscribe basi bonyeza alama ya kengele hapo ili.